Asante kwa ajili ya mwalimu wa Sunday School katika darasa la watu wazima. Tunakushukuru kwa ajili ya madarasa haya ambayo Bwana tumemsikia na tukamwona Roho Mtakatifu akitufundisha, uliyemwachilia na kumpa mbegu ya kupanda ndani yetu. Tunaomba neema yako ikatoshe kwetu, na yule aliyemkuzi ambaye ni wewe ukapata kuikuza mbegu hiyo na ikapata kuchanua katika maisha yetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako tena kwa saa hii nzuri ambayo Bwana umetupa kibali tukae tena maguuni pako. Tunatamani kusikia yale yaliyotoka kwako, ili Bwana akapate kutuadabisha, kutusimamisha na kutuweka katika nafasi zetu. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu, tukijitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Amina. Kaa katika uwepo wake Bwana. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asante. Basi ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri inayopendeza, na kwa utukufu wake twajiweka wakfu mikononi mwake ili tukae chini miguuni pake, akapate kutusikizisha yale yatokayo katika kinywa chake. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu ametupa neema ya kukutana tena siku ya leo, kwa wale ambao hatukuweza kuonana kwa wiki nzima, na tunambariki Mungu kwamba ametupa afya na tumeiona siku tukiwa na afya na uzima ndani yetu. Amina. Basi tutaenda kujifunza leo. Tunarudi kwenye somo letu la ukamilifu uweponi mwake. Ukamilifu uweponi mwake. Katika somo hili kuna mambo ambayo tulifunza hapo nyuma, na nakumbuka katika kwenda ama tulikoachia tuliacha kwenye tabia za watu wasio na hofu ya Mungu, si ndio hivyo? Wale tunaokwenda pamoja. Tuliachia hapo, na tulikuwa kwenye kipengele cha tatu ndio tuliachia hapo, mahali mtu anavaa ngozi ya kinyonga. Tukasema watu wa namna hii hubadilika badilika kulingana na hali na mazingira, ni watu ambao hawaeleweki. Tulimaliza hapo na tukaomba, ambaye kipengele cha kwanza kilikuwa watu ambao wasio na hofu ya Mungu ndani yao. Kwa manake ni kwamba uwezo wa wao kuingia katika ule ukamilifu wa uwepo wake Mungu ama uweponi mwake Mungu ni mdogo, na ni watu wa aina ambayo wanamuogopa shetani kuliko kumwogopa Mungu. Huwezi kukaa katika uwepo wake kama unamuogopa shetani. Wanaokaa katika uwepo wake Mungu ni wale ambao wamebeba ile roho ya Mungu isiyobeba uoga, hofu ya kumwogopa shetani, bali ni wale waliobeba roho ya ujasiri ama moyo wa ujasiri ambaye ndio tulioumbiwa. Na tukaenda kipengele cha pili, tukaona kwamba ni rahisi kwa watu hao, yani hao watu wasiokuwa na hofu ya Mungu, ni rahisi kwao kuzamishwa na mawimbi. Yani watu ambao saa yoyote wimbi lolote likitokea linaweza likawaendesha, likawapeleka na likawapeperusha, likawapeleka mbali, likawapeleka mbali, kwa sababu ya kinga yetu. Nizungumze kwamba kinga yetu ni pale tunapokuwa na hofu ya Mungu. Yaani tunapokuwa na hofu yake Mungu na tukawa tumekaa katika uwepo wake, katika ule ukamilifu wake kama tulivyojifunza tangu mwanzo. Hiyo ni kinga kwetu, sababu hata adui shetani anapojaribu kumkamata mtu wa namna hiyo, kwanza hufanya kazi ya kutafuta mlango. Manake ni nini? Manake milango imefungwa, na milango kama imefungwa, shetani hawezi kukupata, unakuwa umefichwa uweponi mwake. Na ili aweze kukupata, ndipo utengeneza mazingira ya kufungua mlango. Dada mmoja akawa anazungumza, anasema, nikiwekea utangulizo katika kuendelea huko, akawa anasema kwamba Alishawishika, alikuwa ameokoka, sio alishawishika, akaingizwa kwenye masuala ya ushetani bila yeye kujua, na akawa anafundishwa. Sasa mimi nitasema alikuwa anafundishwa uchawi, maana ni vitu ambavyo havieleweki. Akawa anafundishwa uchawi. Sababu chochote ambacho kiko kinyume na Mungu ni uchawi. Kwa hiyo akawa anafundishwa na mwenzake, na kile alichokuwa anafundishwa akawa anapewa kuchora, akachora, wakachora chora, alichora chora, chora chora kama nyuzi vile, lakini kwa mfano wa spider wanaitwaje? Buibui. Kwa mfano wa buibui. Kwa hiyo walichora chora jinsi ambavyo inavyojizungusha vile, najizungusha najizungusha. Kwa hiyo akasema tulichokuwa tunachora hapo ni kwamba ili kumfanya mtu aliyeokoka kwanza asijue anakokwenda ni wapi, asione njia na asitambue dira. Sasa nikapata picha nikasema, jamani, kumbe kanisa ndio linazururia hapo. Ni kitu kidogo sana, lakini kwa kukosa ufahamu kanisa limekamatwa. Kwa tunapojifunza habari ya kukaa katika uwepo wake, yani uweponi mwake ulio mkamilifu, ni mahali ambapo vitu vya namna hiyo haviwezi kukupata. Akasema wale ambao waliokaa huko ndani, ndani ni wapi? Kwenye utukufu wake. Waliokaa huko ndani, asema tunashindwa, hatuwezi kuwapata, lakini kitu ambacho hufanya kwanza ndio tuweze kuwapata, tutawaendea kwa namna fulani ambayo hawatagundua. Nitapeleka neno ama nitatumia mtu, nitauingiza ugomvi, mathalan ugomvi kati ya mtu na mtu, na huo yani kati ya huyo mtu na mtu mwingine ambaye ni wa karibu yake. Ugomvi sio kwamba ugomvi mnapigana, yani mtu atafanya kitu kidogo sana cha kuumiza moyo wako, lakini wewe ama mimi sijui kwamba kuna mwingine anayetafuta mlango, lakini huyu anatumika tu. Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba mimi ama yeye mwenyewe kama ni mtu tunafahamiana. Ndio maana mimi nasema ndani ya makanisa wachawi wamejaa hivi tena. Wamejaa na ni wengi sana, tunaabudu nao. Na kazi yao kubwa, kazi yao ni kusababisha mambo tu yafanyike fanyike ili kukwaza. Neno kusikia kukwaza. Ndio maana Biblia inasema kwamba ole wako wewe ukwazaye. Maana wewe ukwazaye umebeba roho ya shetani ndani yako. Hiyo neno watu tunaongea tuliokoka, amenikwaza, amenikwaza, amenikwaza. Hayo sio maneno ya Mungu. Kwa sababu kama umekwazika ina maana umekamatwa na huo mtego. Kumbe issue ni nini? Issue ni kwamba huo mtego haupaswi kukukuta, haupaswi kukushikilia. Kwa hiyo hizi lugha tunazozungumza kwa sababu zimeandikwa kwenye Biblia tuzielewe maana yake. Kwamba mimi ninayesema kwamba mimi amenikwaza sana, na maana nimekamatwa na mtego. Kwa hiyo nakiri kwamba nimekamatwa na mtego. Kwa hiyo kama ulikuwa unazoea kusema maneno hayo na uyaache kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ujizatiti sasa utengeneze nafasi yako nzuri ya kukaa katika uwepo wake Bwana ulio mkamilifu. Maana tokea mwanzo tumejifunza kwamba kuna unakaa uwepo wake, kuna wanaoingia na kutoka. Kuna wanaoingia hawana uwezo wa kusogea ndani, lakini uingie na uzame huko ndani ili hata usiweze kuonekana. Aliye huku nje ya tundu hawezi kukupata. Kwa hiyo akasema wanatafuta njia ili waweze kumkamata mtu. Kitendo tu cha wewe kughafilika. Na hicho kitu ndio mimi nasema kabisa, yani kama kuna mtu aliyeokoka, kama kuna, wachana na hizi dhambi za kuonekana nje. Wachana nazo. Hizo zimeshafika hatua nyingine. Kuna dhambi twakaa nazo ambazo hazionekani, lakini zimefanyika mitego ya kukukamata ama kutukamata. Huyo dada nilimsikiliza nikasema, nikagundua vitu vingi, nikasema ngojea sasa. Basi ndo akasema akishakupata ama wakati anapokupata anakuja. Mko naye, mko kanisani, mko nyumbani, sijui ni mume wako, ni mtoto wako, ni mke wako, ni rafiki yako, ni muumini mwenzako, ni mtumishi mwenzako, mfanyakazi mwenzako, vyovyote vile anaweza kuwa ni nani, lakini ni wa karibu yako. Ama labda pia ni wa mbali, lakini basi mnafahamiana. Akatumika. Anasema wanakuja, akishachokonoa moyo wako, alafu akaona umekafirika, ukatoa tamko. Sio lazima ndio tamko la kwenye kinywa. Kuna matamshi yanazungumzwa ndani ya moyo. Kuna mtu anaweza kukaa ndani ya moyo, huko nje akasema tofauti, ama huko nje akakutazama, lakini moyoni ameshakuua na kakuzika na kakuzika kabisa.
Lakini wewe hujui. Hicho sasa, huo ni mlango. Alafu unaweza ukajikuta kwamba unapata matatizo, unateseka, uendi, wokovu wako hauendi, kazi zako haziendi, kila kitu chako hakiendi. Kumbe tayari sasa unaanza kuzunguka kwenye ule mduara wao. Wewe unaenda tu. Unaona unataka kufanya hiki, unaenda, hauwezi kufika mahali. Baada ya muda fulani unakuta uko pale pale. Unaenda kama hujaelewa nini kinaendelea, unashangaa mbona nimerudi pale pale mahali nilikuwa. Sioni kama naenda. Maisha yangu ya kimwili hayaendi. Na hizo ndio kesi nyingi watu waliokoka wako nazo. Nafanya hiki hakiendi. Nikifanya hivi hakiendi. Nikifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali watu wamekamatwa na bila kujua. Kwa hiyo sisi ambaye tuliokoka ama ambaye ni wana wa Mungu, hofu ya Mungu inakaa ndani ya moyo. Na kama hofu ya Mungu inakaa ndani ya moyo na haipo, ina maana huo moyo ulishaibiwa. Na huko huko unatumikishwa, unazungushwa. Wewe kazi yako unapiga tu mark time, unazunguka tu, unazunguka, unazunguka. Watu wakikuona wanaona kama unatembea katika maisha, lakini hautembei na hakuna mahali unaenda. Utajuaje unatembea ama utajuaje hautembei? Utajua kwamba hautembei wakati utakapoona, piga mahesabu ya tangu ulianza kufanya nini na ni wapi umefika. Ulikuwa na tumaini fulani katika jambo fulani ambalo unataka kulifanya, na ukachukua gharama zozote zile ambazo uliweza kuchukua, kama ni za muda, za usingizi, za pesa. Mwingine akaenda akakopa na kukopa, vyovyote vile, ili niweze kufanya hiki kwa sababu ninaona kitanifikisha mahali fulani. Alafu unabaki nalo ukizunguka nalo tu, unazunguka nalo tu, unazunguka nalo. Katikati unasahau kwamba ulikuwa kuna mahali unaelekea, kwa sababu hauendi huko, unafanya nini? Kwa hiyo wakati unazunguka huwezi kuiona njia unayoiendea. Kwa hiyo utajikuta unamaliza miaka umedumu katika kitu ambacho haujasogea hata hatua moja. Sasa hilo ni tatizo la watu ambao wameokoka tuko nalo, lakini linatokana na haya ambayo tunayojifunza hapa. Na mtu wa namna hiyo kamwe hawezi ingia kukaa katika uwepo wake Bwana, kwa sababu kule moyo wa mtu huyu kama nilivyosema umeibiwa na ukatumikishwa huko, unazungurishwa. Ni moyo ambao umebeba mahangaiko, ni moyo uliobeba kutokutulia ndani yake, ni moyo uliobeba ghadhabu. Yaani saa yoyote chochote kitokea unashangaa moyo mimi nilikuwa hivi, yaani nilikuwa najiona kwamba niko vizuri tu, niko vizuri, kukitokea kitu ndio nagundua kumbe mimi siko sawa. Yaani moyo nitausikia kama vile unataka kutokea hapa nje, ukatokea ukapumulia huko nje, na nakimbizana. Yaani namshukuru Bwana Yesu aliyeniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ugonjwa ndio unaosemekana ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa mauti unaokaa ndani ya moyo. Moyo upi ulioibiwa? Magonjwa yale yaliyobeba mauti ndio yako pale, kwa sababu matokeo ya hayo ndio magonjwa ya nafsi. Mtu anaanza kubeba magonjwa yale yasiyotibika. Nilishafundisha, sio kama ni darasani nilifundisha ama ni hapa. Mtu anaanza kubeba magonjwa yale yasiyotibika. Unaanza kuwa na magonjwa ambayo ni chronic. Na hautayaona sasa hivi kama wewe ni kijana, kwa sababu wewe bado uko vizuri. Hautayaona sasa hivi. Subiri umri wako ufike miaka fulani. Utateremka kaburini kabla ya wakati wako hujafika, na ukiwa umeokoka. Maana kila mahali katika system ya utendaji wako inakataa sasa kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo moyo wako ulipoibiwa ukachukuliwa na shetani ukazururishwa hapo, ni kwamba ulikuwa unafanyishwa kazi mara maelfu ya jinsi ambavyo moyo huo ulitakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo moyo uliendeshwa kwa kiwango ambacho sio spidi yake. Hata gari tunajua kabisa kwamba kuna spidi ambayo ukiendesha hiyo, wewe huyo umeshakubali kwamba Kwa sababu chochote kikitokea, hata mnyama akikrosi tu hapo papo, ukikanyaga breki lazima utapinduka. Unataka utaki, lazima utapinduka. Kwa hiyo yani wewe unakuwa ushajitosa kwamba basi na wewe itakavyokuwa. Moyo huo sasa unakuwa umeendeshwa kwa spidi ya namna hii. So inapofika wakati fulani sasa moyo ule unakuwa umechoka. Umechoshwa na yale masumbufu ambayo yalikuwa yanakusumbua. Wakati ulikuwa hujui kwamba ulikuwa unasumbuliwa na kitu fulani. Na ni kitu gani ambacho ulikuwa unang'ang'ana nacho lakini hauendi, haufiki. Unafikiri unaenda lakini hauendi. Unafikiri unafika lakini haufiki. Ndio unakuta watu wengi wako katika aina fulani ya maisha. Sasa siko hapa kuhubiri habari ya utajiri, lakini niko hapa ya kwamba kuna vitu vikitengenezwa vikakaa vizuri, hata huo utajiri wa utukufu utakufuata. Maanake ule upo, ila unautafuta moyo wako na wewe ukae kule ndani. Sasa moyo ambaye bado unakimbia kimbia, unarukaruka, unafanya nini? Uwezi, hata ukiingia utatoka tu, utatoka, hauwezi kukaa. Kwa hiyo unakuta mtu unazunguka, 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 moyo unakufanyisha kazi akili, yaani unafika mahali unachakaa, unachoka kabla ya wakati wako. Kimaisha unachoka kabla ya wakati wako, unakata tamaa kabla, alafu matokeo yake mtu anaanza kufanya tofauti, ama anasema basi ilibidi nifanye hivi kwa sababu ya hivi, ilibidi nifanye hivi kwa sababu haikuwezekana hivi, ilibidi nifanye hivi kwa sababu. Watu wengi wanaingia katika matatizo baadaye kwa sababu ya hayo maamuzi yanayofanyika hapo katikati. Lakini ni mtu, nasema habari ya watu waliokoka, huyo ni mtu ambaye amempa Yesu maisha. Na ndio hao tunaona kwamba wanazunguka na kukimbia hapa na pale. Kwa hiyo tuliangalia haya mambo matatu ambayo sasa tunataka tuingie katika hatua nyingine. Ya kwanza tuliona kwamba wanamwogopa shetani kuliko Mungu. Ya pili, wanazamishwa na mawimbi kirahisi kwa sababu hawana mwelekeo. Na ya tatu tukaona wanavaa ngozi ya kinyonga, ambaye ni watu wanaobadilika badilika kulingana na hali na mazingira. Kwa hiyo watu wa namna hii tuliwaona kwamba wanaendeshwa na hali na mazingira, kitu ambacho ni mwiko mazingira na hali kumwendesha mtu ambaye ni mwana wa Mungu, kwa sababu sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Ukiendeshwa na mazingira na hali, ina maana saa yoyote unaweza ukatolewa kono ukapelekwa nje kulingana na mazingira yalivyo, na shetani ni mtumiaji mazingira pia, na Mungu ni mtumiaji mazingira. Nafikiri ni darasani tulijifunza, nikasema kwamba Mungu anatumia mazingira, anatumia hali, anatumia na watu, na shetani naye anatumia mazingira, anatumia hali, anatumia na watu. Sasa shetani akiyatumia mazingira, akitumia na hali, atakupeleka kwenye mkondo wake, na Mungu naye akitumia mazingira na hali na watu, atakupeleka kwenye mkondo wake. Anao watu wake, akitaka kukuvuna, akitaka kukuvua, atakukamata, atakupeleka kwa watu wake. Kwa hiyo hutumia watu. Akitaka kukukamata na akaona uko katika mazingira ambayo ni mabaya, atakutoa hapo akupeleke katika mazingira yaliyo sahihi. Akitaka kukukamata na akiona hali yako sio nzuri, haiko vizuri, atakuondoa katika hali hiyo, akuweke katika hali ambayo ni sahihi, ili basi uweze kuanza kutembea na kwenda na yeye. Kwa hiyo naye hutumia mazingira na hali na watu, na shetani pia hali kadhalika. Lakini shetani huyatumia wakati ameshafadhaisha moyo. Kwa hiyo kwanza ukamata akakutoa nje, lakini Mungu hutumia hayo wakati ameutuliza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuutuliza moyo wako ni wakati sasa umeshafanya maamuzi ukaingia na kukaa pale uweponi mwake, na ndipo sasa huanza kuyafanya hayo polepole, na utaanza kuona vitu vikianza kutengenezeka pasipo mikono yako, pasipo nguvu yako, pasipo jitihada zako. Maana yeye ndo anakuwa anaingia kazini sasa, anaanza kukuendesha katika yale mazingira, katika hali na kila kitu anafanya yeye, system yote anaicontrol yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo pale wanaposema katika Warumi kwamba 8:14 hao waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna hatua. Kuokoka sio kuwa mwana wa Mungu. Na ndio maana wako watu waliokoka wako kuzimu, kama wangekuwa ni wana wa Mungu wangekuwa waliingia kwenye ufalme. Kwa hiyo tukizungumza habari ya mwana wa Mungu ni hatua ya pili ambaye ndio hatua nyingine ambayo ndio tunajifunza tuweze kuingia humo ndani, ili niweze kuhesabika kuwa mwana wa Mungu, kwamba kuna hatua ambazo lazima niende nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ya nne, nafikiri tuingie kwenye ya nne leo.
Ya nne, tunaona kwamba hao watu ama mtu huyu ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake na ni mtu mwenye moyo uliokosa msimamo. Ni mtu mwenye moyo uliokosa msimamo. Ni mtu mwenye moyo uliokosa msimamo. Mtu mwenye moyo uliokosa msimamo. Karibu.
Zipo sita.
Tulishazimaliza? Ah, okay, sawa. Then it's fine. Kwa hiyo aha, nimekumbuka. Nikasema tutakuja kuingia kwa mtu aliye na hofu ya Mungu. Good, sawa sawa. Haya, tuendeni sasa. Andika sasa tabia za mtu aliye na hofu ya